Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, leo tena ni furaha na bashasha kuwa naye Sheikh wetu Sheikh Muhammad Mwega, ambao kwa siku ya leo ataongelea mada muhimu sana, mada ambayo wengi wanachanganyikiwa katika jamii, haswa sisi Waislamu. Inapofikia swala hilo, wengi tunakuwa na tashwishi, na mada yenyewe ni kuhusiana na urithi. Sheikh Muhammad kwa siku ya leo atatuelezea nini haswa maana ya urithi na pia hukumu zake katika dini ni nini na Quran inasemaje kuhusiana na urithi. Kurudi kwako, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena Sheikh.
Asante sana, nafurahia.
Najua tulikutana katika kipindi kingine cha Bustani la Ndoa na siku ya leo alhamdulillah, kupitia wewe tuweza kufahamu mengi kuhusiana na dini inavyosema kuhusiana na swala zima la urithi.
Muda mrefu lakini pia. Alhamdulillah, alhamdulillah. Inshallah, inshallah. Ahsan.
Bismillah.
Inshallah.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuhusiana na urithi kuna majina mawili yamezoeleka, mtu akifariki huwa inatumika sana, wasia na urithi.
Naam. Naam. Naam.
Sasa urithi in general, yani kitu ambayo mtu akifariki anaachia nini watu wake, ili ndio watafaidika nayo ama wataitumia.
Ndiyo. Naam.
Na tukitaka kuongezea hapo hivyo ni kwamba kuna pia kitu inaitwa wasia. Wasia ni kwamba mtu ambaye ndio amefariki, kabla ya kufariki kwake anaweza akasema kwamba mali kiasi fulani yangu ifike kwa mtu fulani, ama mimi nilikuwa na deni ya mtu fulani ifanyike hivi na hivi ndio ikamilike.
Naam.
Sasa kuna hizi vitu mbili, baada ya kufariki lazima zote zingatiwe.
Ndiyo.
Kabla ya kufika kwa urithi kuna umuhimu ya kujua wasia na kuna umuhimu wa kujua deni. Kawaida mtu tu akifariki watu wake wa familia wote wanaanza kukuja kusanyika, wanasema hii ni mali yetu, tugawanishe, sijui nini nini, inachukuliwa
Ndiyo kweli kunakuwa na mvutano hapa na pale. Naam.
ambayo katika Uislamu sio Uislamu peke yake, pia kabla ya nini ya kuja Uislamu, dini ambazo zilikuwa kabla zijakuja, kwa sababu unaona hii fikra za kiumagharibi nini zimekuja zikabadilisha dini mingi sana.
Naam.
Hata kuna baadhi za sehemu tunakuta Uislamu wetu pia umeathirika na fikra za kimagharibi.
Ndiyo.
Kabla ya hapo pia unakuta hiyo hali ilikuwepo kwamba kitu cha kwanza kabla hata kuangalia huyo maiti ama marehemu ametoa wasia gani katika mali yake, kuna kitu inaitwa deni, kuna kitu ako majukumu alikuwa ako nazo, hizo zinatakana ziangaliwe kwanza.
Ndiyo. Naam.
Kama alikuwa ako na pesa ya mtu anatakana alipe, inatakana ikamilishwe kwanza.
Ndiyo.
Kenye kitabaki ndio sasa inaruhusiwa sasa nyinyi watu wenye familia yake mgawanyishe. Kama alikuwa na kwa mfano hija ya wajib kwa upande ni Muislamu, anatakana mtu aende alipiwe, aende afanye hija kwa niaba yake, akamilishe hija ndio Uislamu yake ikamilike.
Ndiyo. Naam.
Alafu sasa pesa ambayo itabaki ndio itumike.
Naam.
Kuna vitu ambazo zinahesabika kama deni. Kitu chochote ambacho kinahesabika kama deni kinatakana kilipwe kwanza, alafu kishakamilika ndio sasa mnaruhusiwa kunini kuingia kwa marhala ya pili. Marhala ya pili ambayo ni gani? Ni kwamba lazima tuangalie alitoa wasia gani, kwamba alisema katika mali yangu mfanye hivi na hivi na hivi. Lakini maiti kawaida unakuta kuna wazazi wakishafariki ama mtu yote akishafariki anasema mtu fulani asipate urithi, asipate pesa zangu, hizi pesa zangu kwake ni haramu. Kiislamu hakuna kitu kama hicho.
Ndiyo.
Kiislamu inasema kwamba mtu yote akifariki ana ruhusa ya thuluthi ya mali yake kutoa wasia. Zaidi ya hapo sio mali yake, hiyo ni mali ya familia yake, watu wenye watabaki baada yake.
Naam.
Sasa hata wasia yake akisema kwa mfano amebakisha milioni 10, alafu akasema milioni 10, milioni 5 mpatieni fulani, milioni 5 mpatieni fulani, wengine wakabaki bila, haitafanywa hivyo.
Naam.
Wataangalia thuluthi yake ni kiasi gani. Thuluthi ya hiyo pesa ni kwa mfano ni milioni 3 na kiasi fulani. So hiyo milioni 3 nusu yake itapatiwa huyo ambaye ametajwa na nusu yake itapatiwa mwingine.
Naam.
Hiyo thuluthi mbili ambazo zinabaki ndio zinakuwa nini? Wenye watabaki kama ni watoto wake, ni watu wake, ndio watatumia katika mambo ya urithi.
Naam. Na kabla tuendelee Sheikh, kuhusiana vile umeongelea swala zima la deni, najua kuna mtu labda anaweza kuwa yuko pale ama anatazama pale nyumbani, Ukiangazia hili swala lazima la deni, kama huyu mtu ambaye amefariki na kukakosekana kulipwa zile deni, unajua kuna wengine labda huwa hawafahamu ama huyu mtu alipokuwa hai hakuweza kuelezea zaidi, labda kama alikuwa na deni mahali fulani ama alikuwa na deni mahali fulani.
Naam. Ndio.
Mtu kama huyu hukumu yake huwa ni nini akifariki, na iwapo zile deni ambazo alikuwa nazo hazijalipwa?
Kama haja, yani wenye wamebaki hawana habari na deni, hawana habari kabisa.
Hawana habari na deni.
Kuna ile kwamba ni sunna, mtu akifariki watu watangaze. Mtu ambaye anamdai marehemu akuje afuate mtu fulani ambaye kawaida kuna mtu ambaye ndiye anajulikana katika sunna. Kwa mfano kama ni baba amefariki, kijana wake wa kwanza, mfuateni kijana wake wa kwanza, yeye ndio amebeba majukumu ya kuwa nini, kulipa madeni ambayo inaangaliwa, inachukuliwa kutoka kwa nini, kwa mali yake.
Naam. Naam. Ndiyo.
Ama kama hayuko, kwa mfano sunna inaitwa, wanasema baba yake kama yupo, yeye ndiye ata nini, atachukua majukumu.
Ndiyo.
Lakini kama yeye mwenyewe pia ndio tunasema pia kuna vitu zina katika Uislamu imeandikwa, hauwezi kubadilisha, na kuna kitu ni wasia. Wewe ndio unasema, unaweza ukasema hapana, mimi nilikuwa na rafiki yangu ambaye yeye tayari anajua deni zangu ni nini na nini. Hata sasa watu wa familia, yeye amefariki, wanaangalia wanaona hakuna deni, lakini wakiangalia wanaona kwa wasia yake aliandika, nikifariki majukumu hii yangu ya mambo ya kujigawanisha mpatieni mtu fulani, yeye ndiye atasimamia kila kitu, kwa sababu anajua kwanza madeni ni kiasi gani, alafu akishamaliza ndio sasa hiyo yenye itabaki ndio nyinyi mtapatiwa.
Naam.
Sasa mtu anachaguliwa, halafu hapo hapo kaburini ama kawaida katika msikiti ambaye ndio akishasomea Fatiha, mtu mmoja anasimama anatangaza kwamba watu waje. Kama wakikosa kupata habari kwamba kuna mtu yote ako na deni, sasa ndio wanaruhusiwa kugawanisha. Lakini ni lazima kitu cha kwanza wahakikishe kwamba hakuna deni, na ikipatikana kuna deni inabidi tena hiyo urithi wazirudishe wote, alafu tena zitolewe kiwango hicho, alafu ndio kila mtu apatiwe kiwango ambayo anastahiki. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Naam.
Aha. Na nini haswa hukumu ya mtu ambaye halipi deni ama mtu ambaye ndio amefariki? Tumeongelea kuhusiana na vile anafaa kufanya ama labda katika wasia wake ameandika kitu fulani, lakini yule mwenye deni, kuna yule labda mwenye amefariki na kuna wengine ambao hawajali, ama pia tuseme kuna mtu ambaye amefariki lakini pia kuna ule uzito familia utakuta hawalipi deni ama nini. Haswa ni ipi hukumu ya yule mtu ambaye anadaiwa na halipi deni?
Katika kitu kizuri ambayo tunapatiwa, yani ni mafunzo ya Kiislamu, Qurani inasema Suratul Baqara peji ya mwisho, kabla ya mwisho yake, ambayo ndio aya kubwa katika Qurani inajulikana pia, inaongelea kuhusiana maelewano.
Naam. Ndiyo.
Mtu yoyote ambaye anafanya maelewano na mtu, hata kama ni ndugu yako, andika. Hiyo ndio sunna. Usisema ni rafiki yangu namwamini, sihitaji kuandika. Kitu chochote ikitokezea, wewe andika. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni kwamba saizi tukisema serikali ya Kiislamu itafuatilia, lakini itafuatilia na nini? Si lazima kuwe na evidence ya kusema nilikuwa namdai huyu nini, hata kama atakuwa ni mtu ambaye hapendi kulipa deni zake.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama ni serikali pia ya Kiislamu, si kuna koti, utaenda nini kotini, umshtaki useme huyu ako na. Na pia vile vile katika serikali za Kiislamu hauruhusiwi kulipa, kugawanisha urithi kabla ya kunini kutoa deni. Sasa wenyewe watakuja hizo makaratasi wataziangalia, wakishajua kwamba wameconfirm huyu ana deni, ndio mali itaruhusiwa kisheria, hata bank zake zinafungwa nini kila kitu. Alafu sasa baada ikishajulikana hana deni, ndio sasa bank za account zake zinafunguliwa kwa familia yake waweze kuanisha. Sasa kitu cha kwanza ni muhimu ni watu kabla ya kufanya muamala yote, uhusiano yote, deni yoyote, waandike wenyewe kwa wenyewe na wasainiane, hata kama ni ndugu, ni familia, ni nini.
Ndiyo. Aha.
Kitu cha pili, kama hawana hiyo nguvu ya kuandikisha, kila akitaka kufanya kitu akuwe na watu wawili mashahidi, kwa sababu kotini kitu yenye ikitokezea kitu nataka kusema huyu alikuwa na deni yangu ni nini.
Ndiyo. Lazima kuwe na mashahidi.
Katika Qurani pia imetajwa. Ya kwanza ima muandikiane, ama kama sio kuandikiana mfanye nini? Mlete mashahidi wawili, senye mnafanya hiyo, kama ni deni ni pesa ni nini. Sasa ikitokezea huyu mtu ambaye akisema mimi ikijulikana ni mtu ambaye hatoi deni, siku yote ikitokezea unakuja tu unasema mimi nilikuja kiheshima nikakwambia nilipe deni zangu hukulipa, unakataa. Sasa niko na mashahidi, twende kotini, inakuwa ni rahisi kurudisha.
Naam.
Sasa hiyo ndio marhala, kwa sababu mtu ambaye hataki kulipa deni, vyovyote utakavyomsumbua hatakurudishia.
Kweli.
Sasa dawa yake ni wewe utafute sasa mtu ambaye ako na heshima kwake, Ambaye mtu kawaida mwenye hataki kulipa pia deni hana mtu anamheshimu pia.
Mm.
Unamwambia basi nitaenda kukushtaki kwa baba yako.
Mm.
Ah, kwani itakuwa nini? Si atakuja tu ataniambia mpatie mpatie na hiyo story imeisha.
Mm. Mm.
Lakini kikawaida ni kwamba irudi katika system ya Kiislamu ambayo imepangika, ambayo pia bado ndio hiyo sheria nini law inasema pia iwewe katika nchi za Kiislamu na ambazo sio za Kiislamu, kuandikiana na kuleta mashahidi.
Mm. Naam.
Hapo ndio utaweza kumshika. Lakini kwa upande hiyo ingine sasa itakuwa ni kumwachia kwa Mwenyezi Mungu, ambaye sasa Mwenyezi Mungu naye ndio jaji mkubwa kabisa, ambaye sasa akimshika mahali, ambaye siku ya Kiyama ama labda hata hapa kwa hii dunia kuna mahali atakuja atajuta, atasema ah, afadhali ningelipa mtu pesa zake.
Mm. Kweli. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Ambaye Mwenyezi Mungu anasema naweza nikakusamehea. Kwa mfano, kuna hukumu za Mwenyezi Mungu ama haki za Mwenyezi Mungu na haki za binadamu.
Naam.
Haki za binadamu ni hiyo sasa, mimi nakudai pesa umekataa kunilipa, wewe unanidai pesa mimi nakataa kukulipa. Na kuna haki za Mwenyezi Mungu, swala, saumu, nini.
Ndiyo.
Nimefunga Ramadhani siku 25, tano sikufunga, nilikuwa safarini ama nilikuwa mgonjwa nikashindwa.
Mm.
Sasa baada ya hapo naona uvivu mpaka hata nimekosa kufunga, nimefariki sijafunga.
Mm.
Hiyo ni haki ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anaweza amua kwa huruma zake akasema, mimi nimekusamehea haki zangu ni zake, lakini yeye Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehea haki ya mtu mwingine kwa sababu sio yake, haiko mkononi mwake.
Mm. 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 Kwa sababu sio yake, ndiyo.
Inafika hiyo siku unaambia Mwenyezi Mungu, wewe si ni mwenye kusameheana? Sasa mimi zangu zote nimekusamehea.
Mm.
Mimi nasameheana, lakini hii sio, haiko mikononi mwangu.
Ndiyo.
Hii ulichukua deni kwa mtu fulani na hukumlipa.
Mm.
Sasa kuna ile kwamba haukumlipa kwa sababu labda ilitokezea huyo mtu hukumpata. Ilitokezea, kuna vitu kawaida inatokezea hapo kwamba unakosa kukutana na huyo mtu ukafariki, Mwenyezi Mungu atatafuta namna ya kumridhisha huyo mtu kwa ajili yako.
Ndiyo, ndiyo. Naam. Aha.
Lakini kuna ile unasema sikulipi, Mwenyezi Mungu anasema ulikataa kiujeuri, hiyo sasa hata sitaingilia kukusaidia, kwa sababu kuna mahali Mwenyezi Mungu anasema mimi nitachukua kitu kizuri zaidi nimpatie huyo mtu ndiye aridhia kusamehe siku ya Kiyama.
Naam. Kweli.
Lakini kama ilikuwa ni kwa ujeuri, sikupi, sitaki, si useme utafanya nini, enda ushtaki, sijui.
Mm.
Hapo Mwenyezi Mungu anasema haya, venye ulikuwa unajibu hivyo sasa hivyo tuone hiyo ujibu yako utafanya hivyo hivyo.
Napambana.
Sasa anakosa na ndio hivyo hivyo unakuta inabidi sasa pepo, labda alikuwa ni mtu wa pepo, ni mtu anaswali, anafunga, anafanya nini, lakini deni ya watu ikamsababisha akakosa kupata hiyo pepo.
Naam, naam. Mm. Aha. Aha.
Ama lazima alipe kwa njia nyingine. Kama kwa mfano sisi tunasema pepo ziko daraja 10.
Mm. Ndiyo.
Sasa huyo ambaye alikuwa na deni ni mtu wa daraja ya 5 ya pepo, huyo mwenye nini anamdai ni wa daraja ya 4. Sasa inabidi anamwambia basi wewe shuka, wewe utakuwa daraja ya 4, mimi nitakuwa daraja. Sasa anashuka daraja katika pepo ambayo kwa labda angekuwa ana kitu kama hicho.
Mm. Ako juu zaidi. Naam, shukran sana.
Naam.
Na tukiangazia swala zima la naamini urithi umetajwa ndani ya Quran.
Naam.
Aya za Quran, tungependa kufahamu Sheikh kuhusiana na urithi. Ndo wengi, maana najua katika karne hii wengi wanatumia culture kugawanya urithi, hawatumii dini vile inavyopaswa, kwa sababu utakuta katika familia lazima kuna mvutano, haswa inapofika ni wakati wa urithi, ama ni baba amefariki, ama ni baba amefariki, ama ni mama amefariki kumradhi.
Ndio. Ndio.
Utakuta watu wanachanganyikiwa, halafu kuna ile mimi huyu mara tusimpe, huyu tumpe, ule mvutano.
Ndio.
Tufahamishe kwamba Qur'an inasemaje kuhusiana na urithi.
Asante. Bismillah tena hapo hapo, kwa sababu tunataka kutaja Qurani.
Naam. Mm. Naam.
Aya za urithi ziko mingi sana katika Qurani, hususan katika Suratu Bakara na Suratu Al-Imran, na pia vile vile Suratu Nisa ziko baadhi ya vipengele, lakini zaidi zake ziko katika Suratul Nisa. Sasa tukiangalia tunaona kwamba urithi ni kitu ambacho watu wamekuja wameenda na mila. But, yani watu wanajiita Waislamu lakini katika kufuata sio urithi tu peke yake.
Kweli.
Kuna vitu vingi unakuta tukiangalia haviendi kwa ndoa.
Vitu vingi ndio.
Harusi haziendi katika sunna ambazo zime Bwana Mtume, kama ni mahari, kama sijui kuna vitu vinaitwa sijui kilemba nini, sijui kuna hii vitu hivyo vyote yani haviko.
Kweli. Naam. Kikoi cha mzee ndio. Mm.
Na vitu kama hivyo ndio vinafanya kwa mfano vijana wakiangalia, nikitaka kuoa hivyo vitu vyote, mahari yenyewe siwezani nayo.
Mm.
Nyumba yenyewe nimeng'ang'ana ndio niweze kupata nyumba, nani ya kukodisha?
Mm. Ndio.
Sasa hizo zote nikiziangalia naona, lakini dini inataka mambo ikuwe nyepesi, ndio vijana waoane, wakutane nini, mambo kama hayo.
Mm.
Sasa urithi pia ndio hivyo hivyo, kwa sababu kuna namna ambayo inaangaliwa katika Uislamu, tunatakana tuwezeshe nani.
Kuna mtu anatakana awezeshwe, kwa sababu unakuta katika baadhi za sehemu mtu akifariki ndugu zake tu ndio wanapata urithi. Yaani wenyewe ndio wanapigania ndugu tu. Unakuta baba hajapata, mama hajapata, mke mwenyewe anaambiwa, ama mke analazimishwa hata aolewe na mmoja katika mandugu, cha lazima, kitu kama hicho. Sasa tukirudi katika nini ya Kiislamu, urithi inakuwa na inagawanyishwa kwa nini tatu, kundi tatu. Lakini kundi ya pili haipati kama kundi ya kwanza iko. Kundi ya tatu pia haipati kama kundi ya pili ipo. Sasa ni hivi, katika level zote hizi tatu za urithi ni kwamba kuna watu tunasema kuna mke na baba na mama. Hawa vyovyote itakavyokuwa lazima watapata urithi. Yaani ni level ya kwanza wako ama wa pili ama watatu, hao wako na share yao kiasi fulani ambayo ndio wanakuwa wanapata.
Naam.
Alafu kuna sasa watoto ndio wanakuja. Watoto wakikosekana ndio sasa tunaenda kwa level ya pili ambayo ndio wanakuja wanasema ni nani? Ni mandugu. Sasa kama watoto wa mwenye amefariki wapo, haturuhusiwi kuchukua mali hata kidogo, hata sumni kupatia ndugu za wenye nini mwenye amefariki. Kwa sababu nini? Hawa watoto ndio wanatakiwa waangaliwe. Baba amefariki, hana mtu sasa wa kuangalia. Sasa kama baba amefariki na alafu pesa hiyo iende kwa wajomba ama nani akina uncle na kuendelea, watasaidika na kitu kigani? Sasa hivyo hivyo ndio unakuta katika Uislamu tunaangalia kwanza umuhimu ya kutanguliza watoto kabla ya kwenda kuangalia wajomba na wengineo, kwa sababu hao ni watu labda ni watu wazima wanajiweza, na kuna namna ambayo wanaweza wakaangaliana.
Naam.
Sasa hiyo ndio level ya kwanza. Mke, mama, watoto hao, msamani, mke, mama na baba wanapata, alafu watoto ndio wanakuwa katika priority ya kwanza. Hao wakiweko, hao wengine hawatakani tena kuzungumza, na hakuna ile ati kusema ati hapana, ilikuwa unajua sisi ndio wazee.
Ndiyo.
Labda apatiwe jukumu ya kufanya nini, ya kugawanyisha, kwa sababu tutasema labda mjomba ndio yuko ndio mkubwa wa familia, ile heshima tu, lakini kama kupata share ndani yake Kiislamu, yeye hako katika priority. Wanakuja sasa mandugu zake, kwa sababu unajua ni kitu tunaangalia, unaona kawaida ikitokezea accident utaangalia, utaona madaktari wako na priority ya kuangalia nani.
Ndiyo.
Wanaanzaga kwa mfano ni watoto, ni wanawake, halafu ni wanaume, halafu kani wanaume pia ni wanaume ambaye ni vijana, halafu kuna kwa sababu ya nini wanaenda wakiangalia kwa mfano hawa ndio generation ambao wanatakiwa wabakie, na hawa generation ambao ni wadogo hawana watu wa kuangalia.
Ndiyo.
Hiyo priority ambayo imeonekana katika mambo ya udaktari na sasa inatokezea kitu hivyo hivyo, ndio Uislamu pia inaangalia, inasema sasa huyu baba ashaishi, huyu babu ashaishi, huyu mjomba ashaishi, huyu uncle ashaishi, hao wote wako sasa tuwezi kuwatanguliza kwa sababu ni watu wazima, wanajua vipi watajikakamua, maisha yao itaendelea.
Naam.
Lakini hawa wadogo sasa ndio tunaona mtoto akikosa, akiwa hayuko huyo mwenye alifariki alikuwa marehemu hana watoto, ndio sasa tunaenda kwa ndugu zake. Yaani unaona walikuwa ni wadogo watoto, tunarudi kwa ndugu zake level kidogo juu. Hawa wakikosekana ndugu zake na dada zake, sasa ndio tunakuja tunasema wajomba zake upande za baba na upande za mama. Hiyo sasa ndio itakuwa na hapo hivyo ndio inakuja sasa. Kwa hiyo hiyo level ya kwa mfano tumekuja ni watoto wakakosekana, tukaenda kwa ndugu zake. Ndugu zake kama hawapo, lakini watoto wa ndugu zake wapo, hao ndio wanatangulizwa, kwa sababu inamaanisha kwa level ya ndugu zake kuna watu bado ambayo wapo wanaweza kupata hiyo urithi.
Ndiyo.
Alafu sasa level ya tatu ndio hao wajomba. Sasa namna ya kugawanisha ndio kazi kidogo huwa inakuwa, ambaye ni ikiwa huyu yuko huyu hapati, ikiwa huyu yuko huyu hapati. Naam.
Naam, shukran sana Sheikh.
Hapana.
Natumai katika hii awamu ya kwanza vile tumeweza kufahamu maana ya urithi, tumeweza kufahamu maelezo zaidi pia kuongezea kuhusiana na wasia, ukatuelezea wasia ni inahusiana na nini, na pia umetuelezea maelezo zaidi kuhusiana na urithi katika Quran. Na natumai tukaporudi tutaendelea zaidi kufahamu jinsi urithi unafaa kugawanywa, ima ni kwa mwanamke, ima ni kwa mwanamume, na tutaweza kufahamu zaidi pia kuhusiana na vile umesema Quran ndo inajua zaidi na sura tofauti tofauti, na najua mpenzi mtazamaji angependa kufahamu ni aya gani ni aya gani, ndo kusudi akisema anarudi zake nyuma kuangalia swala hilo, anajua mimi nikienda mahali fulani siku nataka kuweka urithi ama kugawanya urithi, basi najua ni aya fulani nitaenda kuangazia.
Asante.
Shukran sana Sheikh.
Asante.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sheikh Muhammad Mwega umeweza kufahamu zaidi haswa maana ya urithi na pia usia, na pia tukafahamu zaidi kuhusiana na deni. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza nadhani umeweza kufahamu mengi na mengi kupitia Sheikh wetu Sheikh Muhammad Mwega ambaye ametuelezea zaidi kuhusiana na haswa maana ya urithi na pia maana ya usia, na akatugusia zaidi kuhusiana na deni, maana naamini mtu anapofariki huwa anaacha deni na huwezi jua wewe utakuwa mmoja wapo na deni. Hivyo basi andika vitu vyako chini, unajua ni deni gani ambayo unadaiwa, kusudi na uonyeshe mtu ambaye unamwamini, kusudi siku ambayo atakuja ataangalia, atajua mimi mama na baba waliacha wasia fulani na fulani. Na mpenzi mtazamaji, tukirudi kwake zaidi tutaweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na urithi. Naam, tukirudi kwako Sheikh.
Inshallah.
Naam, karibu sana.
Kabla nieleze, kuna swali yoyote labda inaweza kuwa ipo?
Ni kuhusiana tu tufahamu kuhusiana na maelezo ya hiyo urithi katika Quran zaidi, vile umegusia katika awamu ya kwanza, najua ulikuwa hujaenda ndani zaidi. Na hapa zaidi tutaweza kufahamu zaidi Quran, na ili mpenzi mtazamaji ajue zaidi kuhusiana na urithi unahusiana na nini.
Inshallah.
Maana naamini ni jambo ambalo ni la umuhimu sana na ni jambo ambalo wengi huwa wanalipuuzia, na tukipata mtu ambaye anaelezea zaidi kuhusiana na swala hilo, naamini kuna mtu nje ataweza kufanya nini, ataweza kufaidika. Naam.
Inshallah, inshallah. Sasa bismillahir rahmanir rahim. Katika Quran tukufu kuna sehemu tatu ambazo zinazungumzia kidogo kwa undani.
Naam. Naam.
Hizo zingine zinatajia kwamba gawanisheni, fuatilieni misingi za kugawanyisha na kadhalika. Lakini zile ambazo zinazungumzia kwa kuelezea, kwa mfano fulani apate kiasi fulani au fulani asipate kiasi fulani, ni kwanza Suratu Nisa aya ya 11 na hiyo hiyo Suratu Nisa 12.
Naam. Naam.
Alafu tukienda mbele kidogo tena hiyo hiyo Suratu Nisa aya 176.
Naam.
Sasa hizo ndio zinaelezea kwa undani namna ya kugawanisha, na zipo aya zingine ambazo zinakuwa sasa ni za wale watu wa level ya tatu ama level ya pili, lakini zaidi imezingatia hawa kwa sababu kawaida pia sio tu katika mila zetu za Kiafrika ndio kitu kama hicho kilikuwa kimezoeleka.
Naam. Naam.
Zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kwamba mwanamke hana haki yoyote.
Ndiyo.
Yaani ilikuwa ni kwamba akiolewa mali yake yote inatoka kutoka huko, hata sio mali yake, kichochote ako nacho kinakuwa ni cha mume wake. Akifariki pia mume, si ati kuna kichochote cha mume kinamfikia yeye, kitaenda labda kwa watoto, kwa wajomba, kwa mandugu na nini wengineo.
Naam.
Sasa Islamu imekuja kuonesha sote ni binadamu, na kama sote ni binadamu, kuna haki ambazo binadamu kama ni mwanaume wewe unapata, pia mwanamke anakuwa anapata.
Ndiyo.
Ilikuwa ni kwamba pia mwanamke anafanya biashara na ni mtu ana pesa zake, lakini unakuta pesa zake hawezi kuzitumia zote, zinakuwa ni zinaenda kwa mume wake. Mume wake ndiye akiamua utatumia, ni kama ni pesa ya mume ndiye anakuja kuomba ruhusa, nipatie pesa kiasi fulani.
Ndiyo.
Ndio tukiona kwa zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kuja Betha na nini kuja Bwana Mtume na dini ya Kiislamu, wanawake ambao walikuwa wakijiweza kiuchumi wengi wao walikuwa hawaolewi, kwa sababu walikuwa wanajua nikiolewa tu kwamba mali yangu yote inakuwa ni ya mume.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naam.
Sasa hizo hali na hizo siasa ambazo zilikuwa na mila ambazo zilikuwa zinakandamiza akina mama ndio zilikuwa zinasababisha wengi walikuwa hawataki kuolewa. Unakuta pia kwa mfano nini, mtu kama Bibi Khadija alikuwa ana uwezo wake wa kimali na wengi walijaribu kumposa, lakini sio kumposa tu kwa sababu ya ati kwamba ni mwanamke mzuri, ilikuwa ni kwa sababu huyu nikimwoa hiyo pesa yote itakuwa ni yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini yeye mwenyewe alijua ni nani nitaenda kuposa, ambaye mwenyewe ndiye alituma posa kwa Bwana Mtume.
Naam.
Na baada ya hapo yeye hakulazimishwa kwa upande wa mali kwamba ati nini lazima mali yako ikue chini yangu. Bwana Mtume alimpatia huru na mambo yake, na alikuwa na wajakazi wake wanamhudumia kama venye alikuwa kwa kabla ya kuolewa, Baada ya kuolewa pia alikuwa vile vile yeye na mali yake na ako na khiari na kila kitu. Sasa pia katika kugawanyisha urithi kabla ya Uislamu ilikuwa ni hivyo hivyo.
Mashallah.
Wanawake walikuwa wanakandamizwa, yani hakuna pesa hata kidogo. Ilikuwa kuna baadhi ya kabila za Kiarabu za zama hizo, ilikuwa ni kwamba baba akifariki, kawaida walikuwa nao wake wengi.
Ndiyo.
Kabla ya Uislamu hata ilikuwa sio nne, ilikuwa ni zaidi, unakuta mtu ako na wake 30 nini. Sasa akifariki wake zake wanachukuliwa pia ni kama yani ni mali, yani wanachukuliwa kama urithi, watarithiwa na ndugu zake nini, mpaka wengine wanarithiwa na watoto nini, yani inagawanisha ni kama tu ni kama mali.
Ndugu, naam.
Sasa mtu mwenyewe anaangaliwa kama mali, yeye hawezi kuwa na nini kumiliki mali tena. Islamu ikakuja ikasema hapana, hakuna kitu kama hicho. Huyu ni binadamu kama nyinyi, na wewe mwanaume ambao unajifakhiri wewe ndio mwanaume, unazaliwa na nani?
Na mwanamke, ndiyo.
Si unazaliwa na huyu mwanamke? Basi umetokana na huyo huyo mwanamke, inamaanisha hiyo utukufu wako ambao unajaribu kujifakharisha nayo imetokana kwa nani? Kwa huyo mwanamke.
Mwanamke,
Sasa inabidi umheshimu. Ndio unaona Islamu inakuja nasema pepo iko chini ya miguu ya mama zetu.
mama zetu, naam.
Sasa kurudi kwa hapo hapo, ndio Islamu inakuja inasema kitu cha kwanza ambaye mtu wa kwanza alikuwa kawaida ananyimwa urithi ilikuwa ni mke. Inasema kwamba haya, mwanamke vyovyote itakavyokuwa, kuna hosa yake, kiwango chake maalum katika urithi, vyovyote itakavyokuwa lazima yapatiwe.
Mm.
Kukuwe kuna wasia, kusikuwe kuna wasia nini, kiwango chake. Kiwango chake ni kwamba kama wewe mwanaume ulikuwa uko na watoto ama hauna watoto, huyo mke wako atarithi kwa namna. Kama ako na watoto, uko na, yani mwanaume ndiye amefariki, mke ndiye anarithi sasa.
Ndiyo.
Kama atakuwa mume alikuwa na watoto kando na mke, wanasema anapata urithi ya aya ya Qur'ani inasema wala walakum walahunna, bismillahir rahmanir rahim, walahunna rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad, wanawake watarithi robo ya kiwango cha mali ya mume kama mume alikuwa hana watoto. Robo ya mali. Kama wasia ishatolewa, kiwango ambacho kitabaki robo ni ya nani? Ni ya mke, kwa sababu hana watoto.
Robo ni ya mke. Ndiyo.
Lakini kama ako na watoto, ndio inasema walahunna thumnu mimma taraktum, watakuwa na thumuni, yani unagawanisha mali ya mume mara nane, kipande kimoja hicho katika hizo nane ndio inakuwa ni ya mke. Alafu sasa hizo zingine, kwa sababu kuna watoto na kuna baba na kuna mama, sasa hizo zingine ndio zinarudi zinagawanyishwa huko.
So wazungu wanakuambia ni eighth, 1 over 8.
Eighth, asante.
Aha, naam.
Yeah. Sasa kuna robo na kuna hiyo eighth ambayo ndio inatakana nini ipatiwe mke kama ako na watoto na kama hana watoto.
Ndiyo.
Na opposite yake pia, kama mke amefariki na mume na alikuwa na watoto, na ama mke amefariki na hana watoto, sasa yake ni vipi? Qur'ani inasema wala kum nisfu ma taraka azwajukum, nyinyi akina baba mtarithi nusu ya mali ya kina mama, yani wake zenu, kama hawana watoto.
No.
Na wala kum rubu mimma tarakna, nyinyi mnarithi robo katika kiwango ambacho kitakuwa kimebaki baada ya kuna wasia manini, kama walikuwa wako na watoto. Kwa sababu kama watoto watakuwa wanapata kidogo, ndio pia watoto wapate kiwango fulani ambayo kitawasaidia.
No. No.
Sasa hiyo ni kwa upande wa nini ya mke na mume, hapo hivyo, hiyo ndio kiwango.
Kwa upande wa mume.
Na hiyo ni lazima. Hapo hivyo hatuna kazi ati kwamba ati sisi ni wajomba, sisi nini ndio tunatakana tuamue.
Ndiyo.
Uislamu. Na kitu ambacho kinakuwa ni kwamba ukikosa kupatiana hicho kiwango ambacho kimeandikwa, sio ati ni kuna vitu tunaviona katika Uislamu ni kama tu ni ile tu iko tu. Hii na sala na saumu ni kitu kimoja. Ukikosa kukitekeleza, wewe mwenye unajua kwamba ndugu yako amefariki na alikuwa na wake na watoto na nini, alafu ukakuja ukagusa kiasi fulani, wewe ni kama umefanya nini? Ni kama umekosa tunasema Mwenyezi Mungu anakuambia swali ufunge na umekosa.
Ndiyo.
Kama Muislamu huwa tunahisi ghera fulani katika swala zetu na saumu. Wewe Muislamu hauswali, wewe Muislamu haufungi. Hivyo hivyo unatakana uhisi kwamba wewe Muislamu umechukua haki ya watu katika urithi. Yaani ni katika vitu ambavyo vimeamrishwa katika dini na vimetajwa katika Qurani tukufu.
Ndiyo.
Na tunaona katika Uislamu kuna vitu vinatajwa katika Uislamu Just kama jina. Ni vizuri mswali, ni vizuri mfunge. Kwa mfano, details ya swala ni raka 4 ama ni raka 5 haijaelezwa.
Haijaelezwa.
Hiyo sasa ni kwenda kutafuta hadithi za Bwana Mtume ama hadithi za maimamu Ahlul Bait.
Ndio.
Sasa hiyo umuhimu wake imetajwa kwamba swala ni muhimu. Alafu sasa hiyo mambo mengine sasa, kwa sababu nini unaweza ukafuatilia kwingine, level yake si ati ni chini, lakini ni imetajwa kama main. Lakini ukiona Qur'ani imetaja kitu na ikaingia katika kuelezea details zake, inataka kukwambia sikutaka kubakisha kwamba, kwa sababu unaona katika swala kuna ile kwamba mtu umeswali umesahau nilikuwa raka ya pili ama ya tatu.
Ndio. Ndio.
Unaweza kukwambia wewe fikiria ulikuwa raka ya tatu, alafu kamilisha ikuwa nne, umemaliza swala.
Naam, naam.
Kwa sababu mimi main kitu inataka kwako ni swala. Mungu akiona nini mja wangu amekuja, amechukua, ametawadha, ameweka mkeka, ameanza kuswali, anasema alhamdulillah, huyu ananikumbuka. Hiyo ndio main yake, ndio akaitaja katika nini? Katika Qurani. Katika Qurani nakuta anakuambia ufunge. Sasa amechukua, ameamka asubuhi, amekula daku, ameanza kufunga, mchana imetokezea, bahati mbaya amesahau amefunga, amekunywa maji.
Ndio, amekunywa maji.
Mwenyezi Mungu anamwambia saumu yako iko sawa, muhimu uko katika saumu. Unaona ile main yake katika Qurani imetajwa swala, saumu, wewe umeizingatia. Hizo zingine ni za kusahau ndio nakwambia, kwa sababu sio nini sana kwangu kiwango chake. Ukisahau kitu hapo hivyo mimi naweza nikakusamehea.
Ndio.
Lakini hii anakuja na anakupatia na details zake. Anakuambia huyu ni mwanamke, lazima apate urithi. Hakunyamaza. Akiwa na mtoto ni hivi, akiwa hana mtoto. Ushana ukienda kwa watu wakubwa wanasiasa ama nini, kawaida akishapitisha kitu, hiyo details anakuambia ndio ongea na secretary wangu.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa sababu mshamaliza. Lakini kwa kitu yeye pia anataka ni muhimu kwake, atakwambia hapana, nataka ikuwe hivi na hivi. Yeye mwenyewe ndiye ataketi kukuelezea. Sababu Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna vitu kwake ni muhimu anazitaja na anazitaja na details.
Ndio.
Kuna vitu kama hizi na kuna vitu zingine ambazo zimetajwa na zimetajwa namna yake ya kufanya na kutekeleza yake pia.
Ndio.
Sasa hii pia ndio katika vitu ambayo tunaambia. Sasa familia ukikosa kumpatia huyo mali yake, hususan watoto wa nini wenye wamefariki. Ndani ya Qur'ani inasema mtu ambaye anakula mali ya, kwa sababu ni mayatima hao watoto, baba wamekosa baba, wamekosa mama. Sasa ni yatima upande wa mama, upande wa baba.
Ndio.
Anasema hiyo pesa yenye utaikula ni kama unakula moto, na hiyo moto inaingia ndani ya tumbo yenu. Ambaye sasa siku ya kiyama kuna aya kadhaa zinataja kwamba kuna baadhi ya watu wataingia motoni na itakuwa ni ya milele. Kuna watu wataingia motoni, lakini motoni yao itakuwa ni ile kwamba alikuwa na kaujeuri kidogo, lakini alikuwa ni mtu mzuri.
Ndio.
Wacha tu, yani ajua alikosea, wacha ingie kidogo, aguse kidogo, alafu atoke.
Apate kionjo kidogo, yani asikie.
Atakaa miaka kidogo hivi nini, alafu ambia sasa we unaweza ukatoka ukaenda Lakini kuna nini aya zinataja kwamba hum fiha khalidun, ni hao watu wenye wanakula mali ya mayatima katika, yani mtu amefariki alafu sasa anachukua anakula mali yatima.
Naam. Naam, naam. Naam. Mayatima.
Sio mali yatima tu kwamba umepata yatima nje uka nini tu peke yake, wewe ni mjomba yake, wewe ni babu yake, mtoto amefariki sasa unasema hawa ni kama tu watoto wangu, hiyo pesa ninaichukua tu. Na umekula mali ya yatima, umekula mali ya watu. Alafu moja katika vitu zinafanya mtu kukosa kupata utamu wa swala, ibada, uhusiano na Mwenyezi Mungu ni kukula mali ya haramu. Sio hata mali haramu tu ya nini urithi, mali yote ya haramu ukila inakusababisha kukosa ile raha ya kukua katika ibada na kukuwa na uhusiano na Mwenyezi Mungu, na ndio inatupatia nguvu ya kudhulumiana. Ukidhulumu kidogo, hiyo ni dhulma. Sasa umechukua.
Naam.
Sasa ndio kesho unaona wanasiasa wanatudhulumu, watu wamenyamaza. Kwa sababu yeye amezoea kudhulumiana, pia amekula mali ya watu. Akiambia tu kwamba kuna kitu chochote, anaona hakuna kitu kikubwa kinafanyika.
Ndio.
Hapo sasa ndio unakuta tunaanza kukosa kusaidiana, tunakosa kuangaliana hivyo.
Naam. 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 Shukran sana. Naam, naam, naam.
Inshallah.
Shukran sana Sheikh.
Afwan.
Naona kwa ajili ya muda naamini kilichobakia katika kipindi kijacho, maana najua ni mada ambayo ni pana sana kuhusiana na urithi.
Inshallah.
Katika kipindi kinachokuja tutaweza kufahamu zaidi pia kuhusiana na watoto wa kiume na upande wa watoto wa kike, ni nani ambaye anafaa kurithi zaidi ya mwenzie, na tutaweza kufahamu zaidi kuhusiana. Shukran sana Sheikh kwa kuweza kuwa nasi kuanzia kipindi kilipoanza kunradhi hadi tunapokimaliza.
Inshallah. Afwan.
Naam, shukran sana.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh Muhammad umeweza kufahamu mawili matatu na mengi zaidi kuhusiana na swala zima la urithi, na ameweza pia kutugusia migawanyiko baina ya baba na mama. Anatuelezea ima mke au amekufa ama mume au amekufa, urithi unafaa kugawanywa vipi. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.